Diamond Platnumz kuwa mchango mkubwa sana wa record label ya Konde Gang kuweza kuanguka ni moja katika mada ambayo ina mtifuano mkubwa sana pale kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wamekuwa wakiibua maswali mengi sana na perception nyingi sana kwamba inawezekana mwanamuziki Diamond Platnumz ni mchango mkubwa sana wa record label ya Konde Gang kuweza kudondoka, na mpaka sasa tunaona kabisa kwamba anayeng'ara pale ni mwanamuziki Harmonize peke yake, na tukizungumzia Konde Gang tunamzungumzia Harmonize peke yake na hakuna msanii yoyote ambaye anaigusa Konde Gang. Sasa tumeweza kuona clip moja ambayo mwanamuziki Harmonize ameweza kuirekodi na kuiposti hapa katikati kuonesha kwamba hataki jina lake kuhusishwa kwa namna yoyote ile na mwanamuziki Diamond Platnumz, kuonesha kwamba hajapendezwa na kitu kama hiko hapo. Sasa sababu ya mwanamuziki Harmonize kulikataa kabisa jina la Diamond Platnumz kwenye historia ya maisha yake ni nini? Na ukizingatia ni kwamba Diamond Platnumz ni mchango mkubwa sana kwa Harmonize kuwepo. Diamond Platnumz ndo ambaye ameweza kumtoa mwanamuziki Harmonize kupitia record label ya WCB. Lakini ni kitu gani hasa ambacho kimeweza kumfanya Harmonize kuchukia kabisa akiona ya kwamba jina lake linahusishwa ama kuwa na mahusiano fulani hivi na Diamond Platnumz? Pale ambapo Harmonize anatajwa kwa uzuri wake, basi ni lazima Diamond Platnumz awepo tu, ili mradi tu kuonesha kwamba bila Diamond Platnumz asingekuwepo Harmonize. Hiki kitu hakikumpendeza kabisa mwanamuziki Harmonize. Alikuja kulalamika pale, japokuwa alikuja kuibua maswali mengi sana na mjadala mkubwa kuonesha kwamba ni kwa nini alikuja kuzungumza kwa lugha ya Kiingereza na kizungu chake kilikuwa ni cha namna fulani hivi kama au Meek Mills, alileta Meek Mills fulani hivi pale kati. Moja katika vitu ambavyo mashabiki wengi sana walikuja kuongea, lakini pia kuna masihara mengi sana yalikuja kufanyika kwenye mitandao ya kijamii kuonesha kwamba ile lugha ambayo mwanamuziki Harmonize aliweza kuitumia pale haina uhalisia wowote, kwa sababu anaongea na Watanzania, mashabiki zake wengi sana ni Watanzania, na the way ambavyo alikuwa anaongea, kuna baadhi ya mashabiki zake hawakuweza kupata ujumbe wake, ni kwa sababu tu ya the way ambavyo aliweza kutumia lugha yake. Sasa turudi kwenye topic, ni kwamba ni kwa nini mwanamuziki Harmonize hataki kabisa kuhusishwa kwenye issue za Diamond Platnumz, yani jina lake hataki lihusishwe na mwanamuziki Diamond Platnumz. By the way, tunamjua kwamba Diamond Platnumz ni chanzo cha mambo mengi sana kutokea katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Ameweza kuwaleta wasanii wengi sana ambao mpaka sasa wanafanya vizuri na wana heshima kubwa sana. By the way, ukimcheki mwanamuziki kama Harmonize, ukimcheki Rayvanny, wakina Zuchu, wakina Lava Lava, Mbosso Khan, by the way ameweza kutoa mbegu ambazo mpaka sasa bado zinaendelea kutikisa industry, zinafanya vizuri. Lakini ni kwa nini Harmonize analikataa? Kwa sababu inaonekana kwamba kwa upande mwingine ni kwamba Diamond Platnumz ameonekana akiwa na mchango mkubwa sana kwenye record label ya Konde Gang kuweza kuanguka, baada tu ya kuonesha kwamba kuna baadhi ya wasanii wa Konde Gang alikuwa akiwashawishi nyuma ya pazia ili tu waachane na record label ya Konde Gang, wakiwa na matumaini ya kwamba wanaweza wakasainiwa chini ya record label ya WCB ama wanaweza kupata msaada wowote kutoka katika upande wa wasanii wa kina Diamond Platnumz. Sasa mwanamuziki Harmonize alikuja kugusia kuhusiana na mchongo wa Anjella, ambaye Anjella alisainiwa katika record label ya Konde Gang, lakini watu wengi walikuja kuweka expectation ya kwamba anafanya kazi ya muziki, anapata kipato, lakini mwisho wa siku anatakiwa kwenda kutibiwa miguu yake. Tunajua kabisa kwamba Anjella ana tatizo la miguu na anatakiwa kwenda kufanya matibabu India. Sasa issue ni kwamba tangu mwanzo ambapo anasainiwa katika record label ya Konde Gang na mpaka anatoka imekuwa ni kipindi kirefu, lakini hakuna hata time moja ambapo ameweza kupelekwa India kwa ajili ya kufanya check up au kuweza kufanya hatua za kufanya matibabu. Sasa inawezekana mwanamuziki Anjella hakuweka wazi kwamba Konde Gang iliweza kuchukua hatua yoyote dhidi ya matibabu yake ama record label ya Konde Gang haikuweza kuchukua hatua. Lakini pia inawezekana Anjella hakuweza kuingiza kipato cha kutosha cha yeye kuweza kufanya matibabu. Inawezekana muziki wake ambao ameweza kufanya chini ya record label hiyo haukuweza kuwa na kipato cha kuweza kumtosheleza yeye kwenda kufanya matibabu. Hizo pia ni moja katika vitu ambavyo watu wanaendelea kujiuliza, ni kwa nini mpaka sasa Anjella hajaweza kufanya matibabu? Ni kwamba ni kipato hajaingiza cha kutosha, ama kuna baadhi ya vitu ambavyo vimefanyika lakini Anjella hakuweka wazi. Sasa moja katika vitu ambavyo Harmonize alikuja kuongea ni kwamba aliweza kuahidiwa ya kwamba anatakiwa kwenda kufanya matibabu, mpaka sasa hajafanyiwa matibabu, na baada ya kutoka pale, baada ya kupewa mashinikizo mengi sana, baada ya kutoka nje ya record label, Aliweza kuweka expectation nyingi sana kwamba atafanya kazi na mwanamuziki Zuchu, lakini pia atapata misaada mingi sana kutoka kwao. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba mpaka sasa mwanamuziki Anjella hajaenda kufanya matibabu wala hatujaona collaboration ya Anjella pamoja na Zuchu. Je, ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea pale kati? Inawezekana WCB waliweza kumshinikiza Anjella aweze kutoka nje ya record label ya Konde Gang, then waweze kumtupilia hewani, wasiweze kumsaidia na chochote, ama walikuwa na lengo tu la kuweza kumtoa katika record label ili kumkomoa mwanamuziki Harmonize, ama inawezekana bado wapo kwenye process ya kuweza kumsaidia Anjella. Hayo pia ni baadhi ya maswali ambayo watu wengi wanajiuliza lakini hawajapata majibu. Lakini pia ukiachana na Anjella, kuna mwanamuziki IBRAAH ambaye IBRAAH ametoka katika record label ya Konde Gang na vitu vingi sana baada ya kuambiwa atoe bilioni 1, baada ya maneno mengi sana kutokea pale kati, mvutano ulikuwa ni mkubwa mpaka wakapelekana BASATA na kuonekana kwamba kesi inakuwa nzito. Sasa IBRAAH alikuja kufunguka kwamba katika ile time Diamond Platnumz alikuja kumshauri kwamba unatakiwa kupambania haki yako na vitu vingine kama hizo hapo. Kiufupi ni kwamba Diamond Platnumz alionyesha kumsapoti mwanamuziki IBRAAH, kwa maana Diamond Platnumz alikuwa anataka IBRAAH aweze kuvunja mkataba na record label ya Konde Gang. Sasa watu waliweka expectation ya kwamba inawezekana Diamond Platnumz anataka kumsaidia IBRAAH, inawezekana anataka kumsaini WCB, inawezekana anataka kumsaidia na kitu fulani. Vitu vilikuwa ni vingi pale kati, lakini mpaka sasa hakijaonekana kikifanyika kitu chochote. Pia Harmonize alikuja kugusia huo mchongo ya kwamba ni kwa nini mpaka sasa IBRAAH hajafanyiwa chochote. Je, inawezekana bado wapo kwenye process ya kutafuta jambo la kumfanyia? Inawezekana atasainiwa chini ya record label ya Wasafi, lakini bado watu wapo kwenye process ya kwamba ni kitu cha muda tu, lakini kitakuja kuhappen. Hivyo ni moja katika vitu ambavyo watu wanajiuliza sana na mpaka sasa hakijajulikana kitu chochote. Sasa hii issue ya mwanamuziki Harmonize kulalamika kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz alikuwa ni chanzo kikubwa sana cha kuvunjika kwa record label ya Konde Gang, watu pia walikuja ku criticize kuonesha kwamba inawezekana hayupo sahihi, lakini pia yeye pia alikuwa ni mchango mkubwa sana wa record label nyingine pia kuyumba. Kama unakumbuka the time ambapo Harmonize alikuja kumsajili au kumsaini mwanamuziki Cheed pamoja na Killy katika record label ya Konde Gang, aliweza kuwatoa King Music kwa Alikiba, then akawapeleka Konde Gang. Waliweza kuweka matarajio makubwa sana kuona kwamba inawezekana wakaenda wakafanya vizuri zaidi, wakapata pesa nyingi zaidi, wakatengeneza mziki ambao ukawa ni mkubwa. Lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba baada ya kufika Konde Gang pale kuna vitu vingi sana ambavyo viliweza kutokea, then mwisho wa siku wakaja wakatoka, wakavunja mkataba na record label na hawakuweza kupata chochote, yani hawakuweza kufika kwenye hatua yoyote. Mpaka sasa Cheed pamoja na Killy ni wasanii ambao wana struggle sana kuweza kutengeneza ngoma ambazo ziweze kufanya vizuri. Sasa inawezekana Harmonize analalamika juu ya kitu ambacho yeye mwenyewe alishawahi kukifanya. Yani inawezekana Harmonize analalamika juu ya dhambi ambayo yeye mwenyewe alishawahi kuifanya kabla, ama inawezekana Harmonize ana haki kweli ya kuweza kufunguka baadhi ya vitu kama hivyo hapo. Nipange hapo kwenye uwanja wa comment juu ya huu mchongo uko vipi, lakini pia inawezekana ni kweli mwanamuziki Diamond Platnumz alikuwa na nia tu ya kuweza kuivuruga Konde Gang then aweze kuwaachia mbali wasanii wake. Nipange hapo kwenye uwanja comment. Mimi naitwa G2 One Time, G21TZ Official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.